Sara! Sara! Yeye alikuwa ni mtu muhimu sana katika maisha yangu. Yeye alikuwa kila kitu katika maisha yangu. Mtawala wa kiti ambacho ningekuja kukiachia mimi alitakiwa kuwa yeye. Kama itoshi, mkamua kumuua wewe pamoja na wenzio. Ikiwa mnajua Champo ni nani na Champo anapokasirika kipi kinachotokea, nitafanya kitu kibaya sana katika maisha yenu wote mliomfanyia kitendo cha kikatili. Nitawaua.
Lakini mkuu, si tumefanya hivyo kweli, lakini hatukujua kama yule mtu ni wa muhimu kwako. Naomba
Sitaki kusikia kelele yoyote. Hichi mlichokikoroga mtakinywa. Kwenye maisha yangu nilikuwa namthamini sana, na mara nyingi niliwaambia msifanye maamuzi yoyote katika familia yangu mpaka maamuzi hayo niyafanye mimi mwenyewe. Mmeamua kumuua, mmeamua kumpeleka chini ya ardhi bila kunishirikisha, ikiwa mimi ndio nimefundisha kazi nyinyi wote eh? Mna ujeuri sasa hivi eh? Mna uhuru wa kufanya chochote katika kijiji hiki eh? Mnaweza kusimama na mtu yoyote, mnaweza kubishana na mimi wakati wowote mnaojisikia. Ndani ya siku 3 mtalilipa. Sara, Sara, mtalilipa ndani ya siku 3.
Mkuu. Mshirika, hivi unajua Champo alikuja?
Alikuwa anasemaje?
Inasadikika kwamba yule tulomuua ni mtu wa muhimu sana kwake. Na alichokisema anatugea siku hizi 3 lazima atuue. Ndio hivyo kaja kusema. Sasa sijajua ni mtu wa umuhimu kivipi, maana hajanitajia.
Kwa tunafanyaje mshirika?
Yaani hapa sasa nisikilize.
Mama.
Nini na wewe?
Nipo tayari.
Sawa, mambo ya hapa hayakuhusu. Unaweza ukaenda katafute mboga kule. Cha kufanya ni hiki hapa. Lazima tuwatoe watu wetu wa karibu ili kulipiza.
Hey, Pili jamani, umenenepa. Mambo. Na mbona unatokea kwenye kichaka? Pili, naongea na wewe, mbona unatokea kwenye kichaka vipi?
Kwa ushauri wangu usingeingia kwenye kijiji.
Sasa hii inawezekana vipi? Na wakati wewe unajua wazi kama hapa ni kijijini kwetu. Alafu isitoshe, unajua matatizo yalionifika mimi.
Ni kwa sababu ya usalama wa maisha yako.
Bado sijakuelewa nini unamaanisha.
Unataka kujua kwa nini? Sababu ni yule.
Asa Pili, mimi yule mtoto.
Shoga yangu Kipele, nasikia unataka kuolewa.
Ni kweli rafiki yangu, na hivi karibuni naelekea kuwa mke wa mtu.
Lakini Jumbe anasifika kwa umalaya hapa kijijini. Katembea na nusu ya kijiji kizima. Vipi, umefikiria kuolewa na Jumbe kweli?
Hata hivyo, si unajua mwanamke siku zote ndio humbadilisha mwanaume ndani ya ndoa. Kwa hata mimi nimeona nikiwa naye Jumbe nitambadilisha na atakuwa jinsi ninavyotaka mimi. Kwa mimi naona tu tuachane na habari za mahusiano yangu.
Sawa. Ngoja mimi nikuache. Nisije nikaonekana mimi nagombanisha mahusiano yenu.
Basi sawa, vizuri kwa hilo. Tunaelekea wapi sasa?
Tuelekee huku maana huku naona bado anapiga piga dawa.
Sawa, twende.
Sada, katika kijiji hiki hakuna mwanamke yoyote ambaye anakuzidi uzuri wako. Na nafsi yangu imetokea kukupenda sana Sada. Kwa nini unielewi? Nakupenda mwenzio.
Una haya Jumbe wewe. Kijiji kizima kina taarifa kuwa unakaribia kwa hivi karibuni. Na mwanamke unayetaka kumuoa ni Kipele. Haya, mimi nawe wapi na wapi?
Kipele, eti Kipele. Kipele ni shobo zake tu. Na wala mimi sijampenda Kipele. Sada, mimi nimekupenda wewe tu. Na yote yanajitokeza kwa sababu yako wewe, unachelewa kunipa jibu langu. Sada, nikubalie basi niwe na wewe. Nakupenda mwenzio.
Nitakuwa punguani wa akili mimi nikubali wewe. Kwa maana ukiachana tu na huyo Kipele, umetembea na shoga yangu ipi? Hivi wewe unadhani mimi nikikubalia wewe, watu wataniona vipi mimi? Eh? Kijiji kitanionaje? Eh? Hivi wewe hujui kama mimi ni shemeji yako? Acha mambo yako.
Hepi ni kweli nimetembea naye, lakini sikujua kama mke wa mtu. Baada ya kufuatilia na kubaini kama mke wa mtu, nafsi yangu imeamua irudi kwako na kusema nakupenda. Alafu Sada, wewe ni mwanamke mrembo sana, unahitaji matunzo. Na mimi katika kijiji ni kijana ambaye nina mafanikio mengi sana. Isitoshe, na mashamba ona nalimisha ni ya kwangu, na maduka, na pikipiki. Nahisi Sada ukinikubalia utakuja kuenjoy sana. Naomba nielewe.
Aya sawa, nitakufikiria. Ngoja basi mimi niende nyumbani.
Ndio unapandisha kilima hichi?
Ndiyo.
Ah, samahani sana. Wewe ni ua zuri. Kwa hiyo acha leo nikupeleke mimi, afu siku nyingine ukihitaji kutoka nitamuita bodaboda akukupandisha na akurudisha, sawa?
Sawa.
Basi ndio tuondoke.
Hey, mamdogo.
Unamfuata nani na huo uchafu wako?
Mamdogo, mimi nina uchafu gani?
Hujioni hapo ulipo tena ni mchafu haswa. Umetoka wapi na umekuja kufuata nini hapa?
Mamdogo, mimi nimekuja kwa ajili ya taarifa za msiba wa mama yangu. Nilizisikia juu kwa juu, lakini nikaona si mbaya kuja nionyeshwe hata kaburi lake. Tafadhali mamdogo, naomba nipeleke nikalione hata kaburi la mamangu.
Kwa hiyo mamako asingefariki hapa kwangu usingekanyaga, si ndio?
Hapana mamdogo, mimi naomba tu kwa hilo unisamehe kutokana na taarifa zenyewe nilivyozisikia.
Sawa, kwa sasa muda umeenda. Subiri kesho kukipambazuka, nitakupeleka ukaone kaburi la mamako.
Vipi ndugu yangu?
Safi ndugu yangu. Mambo yanaenda?
Mungu anasaidia.
Lete mpya.
Hivi una habari?
Habari gani tena hizo?
Pelu amerudi.
Pelu?
Amerudi katika kijiji hiki.
Wewe hizi habari umezipata wapi?
Sio nisimuliwe na mtu, nimemshuhudia kwa macho yangu akielekea kwa mamake mdogo.
Safi sana.
Nadhani dhamira yangu sasa itakamilika. Okay, basi sawa, mimi naelekea center hapo. Sema basi yangu ingekuwa na kiti ningekubeba rafiki yangu.
Haina shida ndugu yangu, hata japokuwa mimi mwenyewe naelekea huku huku.
Sawa.
Wewe ukitangulia mimi nitafuatia tu, haina noma.
Basi sawa.
Shana vadala mankasunta kasuwa, sunta kasuwa manka tafi maji, tafi maji manka loka na kai, loka na kai manka shana lukuja, shana lukuja manka yula lukuja, yula lukuja manka shana kamwana, shana kamwana manka emba kamoto, emba kamoto manka sunta katante, sosa katante manka nampe kamwana, nampe kamwana kiyota ikasaka.
Ah, mama shughuli huyo.
Yaani wewe kila ukiendaga kwenye mboga lazima uchelewe. Hujui wengine kama tuna matatizo ya njaa.
Ah, mama. Yaani hujui kama mboga zinasumbua, yaani huko tunapochukuliaga siku zote huko, nimekuta wamepulizia dawa. Tumeenda hadi huko bondeni ndo nimezipata hizi unazoziona hapo.
Haya sawa, peleka hiyo mboga ndani uje nikupe umbea.
Hai, sawa.
Nampe kamwana kiyota ikasakami doma kwa baba manka voa na mpulu, voa na mpulu manka tija itundwi, tija itundwi manka shana na vumba, shana mavumba manka voa luhembedu.
Aya, niambie mama, ni umbea gani huo?
Si amekuja huyu kibiriti ngoma?
Kibiriti ngoma nani huyo?
Si huyu mtoto wa Bi Aisha?
Yaani ukimaanisha Perwa?
Sasa kumbe nani mwingine? Kaja hapa na kuambia mputa mputa. Nimempeleka huko kwenye nyumba ya mamake, eti kaja kuona kaburi la mamake.
Ikawaje?
Kwa hiyo kesho inatakiwa tumpeleke akalione hilo kaburi la mamake. Lakini sasa kuna jambo nataka nilifanye. Nimekwambia kuna kitu lazima nikifanye. Kwa hiyo si umeleta kisamvu? Nenda kaombe kinu pale uje utwange.
Mama nao mimi nimechoka.
Mama nawe nini? Nenda kaombe kinu uje utwange mboga.
Yaani uniache hata nipumzike jamani.
Nenda bwana.
Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Kicheko. Hivi wewe ndio Peru eh?
Ndiyo, ndo mimi. Karibu Kicheko, nikusaidie nini?
Kabla mamako kufariki, aliniachia mzigo na alinisihi sana endapo ukiingia katika hiki kijiji niweze kukupatia.
Mzigo gani huo alokuachia mamangu?
Mzigo wenyewe ni huu hapa.
Asante.
Sawa, tutazidi kuonana. Mimi ni jirani yako kabisa wa eneo hili.
Aya.
Dada, na habari njema nimekuletea
Habari njema gani tena hiyo mdogo wangu?
kuhusu Jumbe. Jumbe amekuwa akinifuatilia kwa muda mrefu akiniambia kwamba mimi ni mwanamke mrembo na mzuri anayetaka kunioa. Na mimi nimeona ni bora tu nimkubalie kwa sababu amenifuatilia kwa muda mrefu.
Hivi mdogo wangu, hayo maneno unayoongea yanatoka kinywani mwako au unakurupuka tu? Alafu sifa za Jumbe zinafahamika hapa kijijini. Jumbe ametongoza karibia wanawake wote hapa kijijini, na isitoshe hata mimi dada yako ilibaki kidogo tu, yaani ningeteleza kidogo tu basi angetoka hata na mimi. Mimi kwa kweli sikushauri kwa Jumbe.
Ni kweli dada, ni mengi yamezungumzwa kuhusu yeye. Lakini kadri ninavyozidi kuongea naye namuona ni mtu ambaye amebadilika sana. Ndio maana nimeona mimi Nimkubalie tu kwa sababu ukiachana na mazingira hapa nyumbani dada, unakuta kwa siku tunakula mlo mara moja. Kwa hiyo mimi nimeona nikimkubalia Jumbe angalau maisha yetu yatabadilika.
Mdogo wangu, wewe mbona mzuri? Kwa nini Jumbe? Hebu tulia basi, utapata mtu wa kuendana na wewe.
Dada, mimi ni mtu mzima, najua baya na zuri, pia naelewa nini nafanya. Mimi ningeomba tu niache nimkubalie.
Sawa, nitasema nini sasa mimi? Wanasema kwamba mtoto akililia wembe mwache umkate. Mimi nadhani utaelewa kwa nini namkataa Jumbe.
Sawa, mimi nikuja tu kukupa hiyo habari basi, ngoja mimi niende nyumbani.
Alafu nyumbani kule nyuma mboga si zipo?
Ndio zipo.
Sawa, baadaye mimi nitaenda mashineni nikasage mahindi, utakuja kuchukua unga, utakakusaidia siku mbili tatu.
Haya, sawa, baadaye.
Mtoto Jumbe, Jumbe, huyu Jumbe ana nini?
Usije nyumbani. Mama alikuwa na maana gani ya kuniambia nisije nyumbani? Na wakati hapa mimi ndipo nilipozaliwa. Sio bure. Kutakuwa kuna namna kwenye hiki kijiji.
Ujeuri wako na ujuzi wako wa kufuatilia mambo yasiyokuhusu yatakuponza.
Mama, mbona hakuna kibaya nilichokifanya?
Hakuna kibaya ulichokifanya, lakini najua ulichokifanya, na macho yako yanaonyesha dhahiri kwamba kuna kitu unakifanya. Sasa basi, ukiendelea kufuatilia mambo yasiyokuhusu, nitakuja kukufanya kitu ambacho hichi nilichokufanyia leo ni kidogo. Mdomo uliponza kichwa. Naendelea kufuatilia mambo yangu. We Kipele, Kipele, hebu fanya haraka bwana, muda wote nakuita upo ndani tu. Hebu shuka, naomba ukafukie pale mlangoni, mlangoni kwake. Nadhani unaelewa ninachomaanisha.
Lakini mama, mimi mambo hayo siyawezi.
Nimekwambia nenda kafukie. Hayo mambo hayahitaji hasira, sawa? Kafukie na hakikisha mtu yoyote asikuone, sawa? Alafu wewe ndo inatakiwa urisi haya mambo. Ukisema uwezi, nani ataweza sasa? Inatakiwa uwe mkubwa kama mimi mama yako. Haya, nenda. Wewe ndo mrisi wangu. Nani atakayerisi hii kazi? Nataka uwe mkubwa zaidi hata ya mimi. Utaweza tu.
Kipele, unaelekea wapi?
Kuna sehemu mama kaniagiza,
Nipatie hicho alichokupa mama yako.
lakini.
Nimekwambia hivi, nipatie hicho alichokupa mama yako. Rudi nyumbani, kamwambie mama yako nimekutana na Champo na kachukua alichoniagiza, atafute njia nyingine.
Shida.
Mama, nimekutana na Champo.
Champo?
Amenipokonya kitu ulichonipa.
Tumeisha.
Na ameniambia kuwa tafuta njia nyingine lakini sio ile.
Basi sawa. Sikiliza, nenda kapumzike. Champo tena? Mama, nilimwambia sirudi tena. Na ili tena kaligundua Champo. Mungu wangu, mimi nafanyaje sasa? Nishaharibu. Nitamwambia nini mimi huyu Champo? Nimeisha.
Sina msaada wowote rafiki yangu, na hali yake inazidi kuwa mbaya kila siku, na kama unavyojua sina rafiki mwingine wa kunisaidia, ni wewe peke yako.
Najua rafiki yangu, ila uwezo wa kukusaidia mimi sina.
Usiseme hivyo Neema, kumbuka wewe ndo msaada wangu uliobakia.
Natamani sana kukusaidia rafiki yangu, lakini kama unavyojua wametangaza kijijini hapa, atakayekusaidia atatengwa na kijiji.
Neema, Neema, wewe ni rafiki yangu.
Uwezo wa kukusaidia sina rafiki yangu. Acha mimi niende.
Neema, Neema.
Hodi. Hodi. Ah, bibi harusi mtarajiwa huyo.
Wewe tena. Yaani baada ya kusikia kahaba wako karudi ndo unakuja kwetu.
Kahaba? Nani kahaba? Halafu sisi Afrika tamaduni zetu ni kusalimiana, halafu mambo mengine yanafuata.
Salamu, ungekuwa unataka salamu ungekuwa unakuja kutusalimia sisi hapa. Ushasikia kahaba wako kaja ndo unajifanya kuja hapa eti oh salamu.
Haya sawa, hicho ndo kilichonileta. Kwanza yupo? Maana nimemiss kweli kweli, na nilivyosikia jana amekuja, da nikapata shauku ya kuja kumwangalia.
Hilo ndo uliloliacha, atafikia hapa kwao, yupo huko kwenye nyumba ya marehemu mama yake.
Ila samahani Kipele, mbona kama sukari inakupanda? Kwani tuna ugomvi?
Bane, nishakwambia yupo huko kwa mama yake, usinichanganye.
Da, ila hii familia nayo ni hatari. Sawa.
Boni, hivi nikwambia mara ngapi kuwa mimi nakuhitaji?
Hapana, nadhani fika ya kuwa mume wako ni mtu hatari sana kwenye kijiji. Hivi leo akija kujua kwamba leo natoka na wewe, unadhani itakuwaje?
Lakini unajua kabisa mimi yule sio furaha yangu. Furaha yangu mimi ni wewe. Na isitoshe nimeingia kwenye ile ndoa sio kwa mapenzi. Nielewe basi.
Okay, fine. Mume wako leo anatoka?
Ndio atatoka baadaye.
Basi sawa. Sasa hivi naelekea machimbo. Ila nitawahi kurudi kwa ajili yako. Nitakuwepo magetoni, nitakusubiria wewe.
Mimi akitoka tu jioni, mguu wangu unakuwa kwako. Ila tambua tu kitu kimoja, nakupenda sana.
Okay. Sijali. Nakupenda pia.
Adhabu yako inakaribia kuisha, lakini pale utakapofuata kile nitakachokuagiza.
Mama, nipo tayari kufanya chochote ili niepukane na hiki kifungo, maana nimechoka.
Sawa, nahitaji umuue rafiki yako alioingia jana katika hiki kijiji.
Mama, unamaanisha Peru?
Ndiyo, nani sasa mwingine? Peru lazima afe ili tuweze kumfurahisha Champo. Na ukimaliza kazi hiyo, nitakuacha huru katika hicho kifungo ulichokuwa nacho.
Mama,
Ninapokuwa nazungumza lazima uyatii.
Mshiriki, umefikia wapi?
We acha tu. Hapa ndo nimemwagiza yule binti Pili yule aende akamuue ili niweze kumfurahisha Champo, la sivyo naogopa mwenzio.
Mimi mwenzio si nimemtoa mtoto wangu Eh.
Eh? Wewe
Yaani hapa mimi na Champo tuna matatizo. Na usifanye masiala, atakuua.
Ndio maana nahitaji kumtoa mtoto wa dadangu kafara. Siwezi kumtoa binti yangu, na kwa sababu kajileta mwenyewe katika hiki kijiji, lazima nimfurahishe Champo.
Haya, mimi nimekuja tu kukupa habari, mimi naenda.
Sawa, haina shida. Haya, na mimi siwezi kukubali, lazima Peru afe ili Champo aweze kunisamehe.
Pili, karibu. Mbona umesimamia huko? Pili, naongea na wewe. Karibu, mbona umesimamia huko mbali? Alafu unijibu. Pili, utaniua bwana, niachie cha masiara.
Sina lengo la kukuua, ila nimetumwa kukuua. Siku ya kwanza unaingia kwenye hiki kijiji nilikuonya, ila ukawa mkaidi. Sasa basi, inatakiwa uondoke katika hiki kijiji kabla mambo hayajawa mabaya zaidi. Nadhani utakuwa umenielewa.
Peru,
Mamdogo, mbona umeshtuka hivyo baada ya kuniona?
Hamna.
Alafu mbona kuna nguo kama hizo mama?
Hamna. Hizi ni mila na desturi. Kwa hiyo kila siku asubuhi lazima nivae hivi.
Sawa. Nimetokea nyumbani kwangu, lakini Pili alikuja, lakini kwa namna alivyokuja mamdogo sijamuelewa. Ni kama amekuja kichawi.
Kichawi?
Yaani kama kishirikina. Alafu alitaka kuniua, lakini pia alishindwa, na ameniambia kuna mtu kamtuma. Sijui ni nani alomtuma mamdogo.
Mwanangu, hapa kijijini kwetu ushirikina ni mwingi, lakini kwa sababu mimi mamako nipo, hakuna yeyote wa kukuua.
Sawa mamdogo, tuachane na hayo. Lakini pia ulinipa ahadi kwamba leo utanipeleka kwenye kaburi la mama. Sijui vipi tunaweza kwenda.
Alafu nilishajisahau. Bora umenikumbusha. Nisubirie basi nakuja.
Ehe, ikawaje?
Shoga, yule bwana sikaja mpaka nyumbani. Eti yeye nakupenda nataka nikuoe.
Jamani yule kaka.
Hey, halo.
Ila sema shoga mnaendana.
Tunaenda na wapi yule mlevi? Dada, tena unikome, unikome moja kwa moja.
Basi nao hunaga dogo. Ila usijisaulishe, unamkumbuka yule bwana wako mara ya kwanza, sijui Juma, sijui Umari yule. Na alikuwa mlevi vile vile.
Dada, acha umbea, mama yule anakuja.
Haya, kwa heri shoga yangu. Si unamjua mama Chagubu yule tena.
Haya.
Hivi wewe mtoto una akili kweli? Yaani toka umekuja bombani unapiga tu story kule. Umbea umbea na wewe.
Lakini mama, kumbuka ile ni rafiki yangu na tunatokea wote mtaa mmoja.
Rafiki yako, kumbuka unaenda kuwa mke wa mtu. Rafiki hao watakuja kukusababisha ukavunja ndoa. Alafu si ajabu ulikuwa unasombelea maji kupeleka nyumbani kwao, alafu yeye hakusaidii kusombelea kupeleka kwenu. Hivi unajua nitakuja kukufumua wewe, nitakuja kukuzibua. Naona umenisahau.
Basi mama, samahani.
Sio basi mama, samahani, omba msamaha vizuri.
Samahani mamangu, nimekosea.
Hapo sawa. Sasa nisikilize. Peru kaja, nimemwacha nyumbani, anataka tuende makaburini, mimi, wewe na yeye. Sasa kuna jambo nataka unisaidie.
Kitu gani tena hicho mama?
Nadhani umenielewa. Tunaweza tukaondoka. Twende.
Kipele, mambo.
Poa.
Aya, nyanyukeni twendeni.
Ila Ngunda, yote kwa yote, umebadilika, umenenepa, umenawiri. Yaani wewe umenishangaza. Nini unachokula hapa kijijini mpaka ukawa hivyo?
Peru, acha kunienjoy. Mbona mwenyewe umenenipa sana? Tofauti na kipindi kile tunaenda kuiba mahindi kwa mzee Msati.
Hamna Ngunda, maisha yanabadilika. Kwa mtu wa kijijini kumkuta kapendeza kama wewe ni kitu cha kushangaza sana, lakini kwa mtu wa mjini ni kawaida Ngunda.
Yote na yote. Mimi yote hayo uliyosifia sijui ni nini, nilikuwa nikijijali, nikijipenda ili nijitunza kwa sababu tukija tu nafanya process za kukuoa.
Hivi bado tu hujaacha Ngunda? Bado tu hujaacha? Hem, sahau kuhusiana na mimi. Mimi siwezi kuolewa na wewe. Alafu unadhani wana kijiji hapa watanionaje mimi? Watanishangaa. Wewe ni mdogo wangu Ngunda. Hizo ndevu zisikudanganye. Wewe bado ni mdogo sana kwangu. Na kingine, nimekuachia madarasa haya manne shule. Ngunda, leo nakuwa na wewe. Nimeolewa na wewe. Tunapita mtaani. Aya, watu watakuwa wanasema yule mtu na mke wake au mtu na mdogo wake. Hebu achana na hizo mambo bwana.
Peru, acha hizo. Mapenzi yaangalie umri. Angalia jinsi gani tunavyopendana mimi na wewe. Acha kubabaika Peru.
Ngunda, yani mimi kuolewa na wewe, hicho kitu kwa kweli.
Nini tena Peru?
Kichwa kinaniuma.
Nini?
Kichwa kinaniuma.
Sasa umefanyaje sasa?
Sasa nitafanyaje? Kichwa kinaniuma sana.
Hebu kuwa serious basi.
Kichwa kinaniuma bwana.
Sikia, ngoja niende duka la dawa nikakuchukulia dawa mara moja, nakuja sasa hivi.
Fanya.
Kipele, umenifurahisha sana leo kwa kitu ulichokifanya kule makaburini.
Kweli mama?
Ndiyo. Sasa naona umekuwa mrisi wangu. Na ukisikia ukubwa, huo ndo ukubwa, na vitu ulivyovifanya ndo ukubwa wenyewe. Sasa nisikilize. Najua kwa sasa dawa inafanya kazi. Wewe unaweza ukaenda, ila mimi nitamfuatilia hadi nyumbani kwao. Najua atazimia na nitachukua kimvuli chake ili kumaliza mzizi wa fitina.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Haya, unaweza ukaenda.
Oh, karibu.
Asante. Sasa ndo nini kujifungia ndani?
Amna bana, nilikuwa tu nimetulia ndani.
Sawa, wasiwasi wangu ulikuwa kwamba sitakukuta, ila nimekukuta. Nashukuru Mungu.
Amna. Sio siri, hata mimi mwenyewe nimekumisi pia. Na usinione nilikuwa nimekaza. Kwako mimi mlegevu. Na nilikuwa ndani nakusubiri wewe tu.
Hata hivyo nimekuja na habari njema.
Wow, niambie.
Ameondoka. Nahisi hatorudi kwa usiku huu. Kwa hiyo nitakuwa hapa usiku huu.
Naamini leo tutakuwa wote pamoja.
Ndio.
Wow, naamini leo itakuwa show ya kibabe kweli. Naamini utaenjoy zaidi za vile unavyoenjoy. Hata na hivyo umenikumbusha kipindi kile nilikuwa naonja onja tu. Lakini leo amini utaenjoy usiku wa leo, utakuwa kibabe kweli.
Wewe naye hujaacha tu.
Basi okay. Karibu. Tuingie ndani.
Pili. Pelu umemkuta hapa?
Pelu sijamkuta.
Yaani dakika mbili tu nimemwacha hapa, nimeenda kumchukulia dawa, kichwa kilikuwa kinamsumbua. Sio atakuwa ameelekea wapi?
Mimi mwenyewe sijui. Maana mimi mwenyewe nilikuja kwa ajili ya lengo la kuonana naye, lakini sijamkuta. Ila kama umesema ulimwacha anaumwa, basi atakuwa ameenda kwa mama yake.
Haya, labda itakuwa hivyo. Ehe, unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea huku.
Basi sawa, mimi mwenyewe sioni haja kuendelea kubaki hapa. Basi twende tuongozane.
Ah, basi sawa.
Unajua fika kabisa kama Jumbe mimi ni bwana wangu. Kilichokuwasha kitu gani utokee mpaka kwa Jumbe?
Wewe shogangu, wewe si mke wa mtu.
Ninachota usoni.
Kinachokufanya usitulie kwa mume wako ni kitu gani? Eh?
Yaani nisitembee na wanaume wengine kisa ni mwanamke wa mtu.
Ehe. Sasa sikiza nikwambie, Jumbe naye na natamba naye.
Ninachata mama.
Haya, unasemaje?
Sasa sikiliza. Nakupa mambo haya matatu.
Yapi hayo? Ehe.
Cha kwanza, mimi na wewe udugu utakufa hapa.
Pili.
Cha pili, Jumbe utamwacha hutake usitake.
Tatu.
Cha tatu mama, mimi na leo tutajua mbivu na mbichi. Umenielewa vizuri?
Sikiza nikwambie wewe.
Mama, naomba usinipayukie.
Nisikiliza nikwambie, Jumbe simuachi.
Na hizi habari mume wako anazipata. Kwa hiyo unamkosa Jumbe, unakosa na hiyo ndoa upo. Haya, unaamua nini?
Mume, wapi ndoa?
Unaamua nini? Eh?
Sasa sikiza mama nikwambie.
Uone kidogodogo.
Unaelewa?
Eh?
Yaani ni zumu vizuri.
Utamu wa Jumbe huo. Eh?
Hivi unamjua yani ladha ya Jumbe unaijua vizuri.
Ladha ya Jumbe hii. Atazunguka kote. Mimi ndo Mrs. Oh.
Atazunguka kote. Mimi ndo Mrs.
Katulie nyumbani na huo mwili umlee mumeo.
Jumbe.
Upo.
Dada, sina chata.
Enzi zako zishapita, tuachie sie.
Sikiliza nikwambie. Sina chata usoni eti mimi nikitembea barabarani nina mwanaume wa mtu.
Nisikize mara ngapi? Wewe ujioni? Wewe ujioni?
Baba nalipa, unaonaje?
Unalipa kwa kitu gani?
Nalipa kwa mbele na nyuma upo.
Kwa hilo umbo. Shoga, shoga pole.
Baba, umbo la kabati lakini huyo huyo je, huyo huyo Jumbe.
Kitu hicho umekiona? Eh? Kwa hiyo ninachotaka kukwambia, achana na bwana wangu. Ukiendelea nitakachokufanyia wewe, huji kunisahau mimi.
Dada, nahisi unijui.
Nikujue kwa kitu gani?
Yaani unijui vizuri.
Wewe unatakaje?
Hebu sogea hapa. Unaniambiaje kuhusu Jumbe?
Ehe, shemeji, afadhali nimekuona maana kuna kitu kinaniuma sana.
Nini tena?
Yaani shemeji, kinachoendelea huko ni aibu tupu.
Nini tena?
Yaani mke wako,
Ngoja shemeji. Huku umetoka kuzima moto, mbona upo hai hai sana?
nakwambia hivi, nimetoka kupigana na mke wako. Mke wako anatembea na mchumba wangu Jumbe. Umeona? Yaani kinaniuma sana, mkeo anakuchiti sana shemeji. Nimeona bora je nikwambie.
Jumbe?
Ndiyo shemeji yangu.
Ah, hivi Jumbe ana tatizo gani? Eh? Yaani Jumbe hajaona wanawake wengine zaidi mke wangu.
Yaani shemeji, kinachoendelea huko ni aibu tupu. Yaani ni aibu tupu.
We. Ah. Bwana, labda nikwambie kitu shemeji. Mimi nashukuru sana kwa taarifa. Sawa? Na haya ndo madhara ya kuoa wanawake wenene. Ndio maana mimi wazazi waliniambia angalia saizi yako. Eh? Mbona wenzangu mimi wameoa wanawake wanene wana akili? Labda nikwambie kitu kimoja shemeji. Mimi nashukuru na siwezi kukupinga. Maana nyinyi ni mashoga. Kundi lenu linaitwa BFF. Nyinyi ni mashoga sana.
Shemeji, mimi najua na siwezi kumsingizia rafiki yangu. Yaani ninachokwambia ndio ukweli wenyewe huo.
Basi tuseme shemeji yamekwisha. Mimi bwana, asante kwa taarifa. Niseme tu asante kwa taarifa. Huyu hatakoma nikimfuata nyumbani. Alafu bwana Jumbe kazi anayo.
Sawa.
Basi haina shida shemeji.
Sawa shemeji.
Asante.
Haya.
Haya.
Kwa hiyo sasa hivi tunaishi kama kambale, mkubwa ndevu, mdogo ndevu.
Hapana kiongozi.
Eti hapana mkuu, nimekutuma nini na umefanya nini?
Mkuu, nilifika lakini kwa bahati mbaya alikimbia.
Unataka kunidanganya? Najua kila kitu ulichokifanya. Nilikutuma ukamuue, lakini umeenda na kumwambia akimbie. Sasa sikia adhabu ninayokupa, nenda kaangalie kilichotokea nyumbani.
Vipi mama, mbona uko hivyo?
Sijui mi mwenyewe sijamkuta, nimekuta simu yake tu pale. Sijui ni nani aliyomchukua, sijui kakimbia. Kwa muda ambao tumeutumia ulikuwa ni muda mzuri dawa kufanya kazi,
Tunafanyaje sasa?
na ubaya, kesho ni siku ya mwisho kutoa kafara. Mshirika tayari ameshatoa kafara, bado ni mimi tu, na nisipofanya hivyo Champo lazima atuue. Leo lazima nikamilishe. Sasa sijui hata nifanyeje. Sasa nisikilize, naomba ukamuite mshirika haraka sana, fanya haraka.
Wewe ni kama ua duniani hapa.
Jumbe!
Kipele! Kipele! Kipele!
Wewe tena Kipele Kipele. Wewe usisema umtaki Kipele wewe. Usisema Kipele anajipendeza kwako. Haya vipi tena mwenzangu?
Hamna, yani pale amejisikia vibaya.
Hamna nini amejisikia vibaya wapi?
Sio kama nampenda.
Usikute unanichanganya mimi na Kipele. Hey.
Hamna, mimi siku zote nakwambia wewe ndio nakupenda. Basi sogea karibu basi.
Unanipenda kweli? Kweli unanipenda?
Mimi nakupenda wewe tu. Hamna mwingine zaidi yako.
Sawa.
Sawa, Kipele achana naye. Sawa.
Sawa.
Kweli? Nikisi tena basi hapa. Unanifurahishaga sana.
Kweli.
Sawa.
Mama! Mama! Mama!
Nini wewe, nini? Kipele, shida nini? Nini shida mwanangu?
Mama, Jumbe.
We Kipele, Jumbe kafanya nini?
Jumbe nimemkuta akiwa na mwanamke mwingine.
Unasemaje?
Tena wanaonekana wapo kwenye penzi zito sana mama.
Yaani anaamua kuchezea familia yangu. Hanijui mimi ni nani. Achezee hao hao, lakini sio kwenye familia yangu. Hilo niachie mimi. Sawa. Hapa nina mambo mawili. Itabidi nimtafute mshiriki popote alipo ili tuweze kumalizana na jambo letu. Alafu cha pili, inabidi nimtafute Jumbe ili niweze kumshikisha adabu.
Yaani mama, mimi sielewi Jumbe kwa nini kaamua kunichezea mimi.
Usijali mwanangu, hilo mimi nitalimaliza. Sasa sikia, nenda ndani kapumzike. Sawa, usilie hebu. Nyamaza.
Ehe, mshirika, mbona umeniita haraka hivi? Kuna nini?
Yaani we acha tu. Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa.
Kwa nini?
Nimemkosa tena. Yaani sijui hata kaelekea wapi. Lakini kwa jinsi nilivyokuwa naongea na Pili, Pili inaonyesha kabisa kwamba hahusiki na swala la kumtorosha. Katika mazungumzo yake, hata alipokuwa ananitazama, anaonekana kabisa yani hahusiki. Sijui hata nifanye nini, mimi Champo ataniua. Na kesho ndio siku ya mwisho. Bora wewe mwenzangu umemtoa mwanao kafara na Champo ukamfurahisha. Je, mimi nitamtoa nani? Hebu ndio maana nimekuita hapa. Yaani mshiriki, uweze kunishauri, uweze kunisaidia nifanye kipi?
Hapa mshirika, inatakiwa tupambane tumpate, maana hatuna jinsi.
Yaani hapo kwenye kumpata tunampatia wapi? Yaani kijiji chetu hiki chote nimetafuta, nimemtafuta Peru mimi sijamuona. Wewe vipi? Happy.
Vipi?
Naombeni mnisaidie.
Tukusaidie nini?
Kuna mtu ananichanganya sana.
Nani?
Jumbe.
Jumbe?
Ndio Jumbe. Wewe Jumbe kafanya nini?
Maana anachezea sana hisia zangu.
Lakini Happy, wewe si mke wa mtu.
Najua kama ni mke wa mtu. Hujui Jumbe ananipa nini?
Nakucha. Ndio hichi nilikuwa.
Hivi una matatizo gani? Una matatizo gani? Unaiacha nyumba peke yake unakuja huku.
Sasa mume wangu, hayo
We! Mbaya zaidi kinachoniuma wewe wa kunisaliti mimi. We nyamaza, nyamaza. We nyamaza. Wewe kunisaliti mimi.
Hapana mume wangu. Mimi sijakusaliti, mimi nikusaliti wewe.
Wewe wa kuniacha mimi ukaenda kwa Jumbe.
Lakini kaka,
Wewe nyamaza wewe. Wewe uli
Unakula baba.
vijola sikununuli.
Unanulia mume wangu.
Kipi kilichokufanya wewe ukansaliti mimi na ule bwana Jumbe?
Mimi sijakusaliti mume wangu.
Wewe unachokitafuta utakipata. Simama. Yaani natamani kukatekate mapanga lakini tu naona serikali itaingilia kwenye maamuzi yangu. Wewe nakukata nyumbani. Pita hivi. Pita. We nyamaza, we nyamaza. Pita. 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 Nimeanza na huyu na mfuata huyo Jumbe huyo. Na nyie wawili nyie. Bwana, biashara kumchukua mke wangu kukaa naye kwenye maongezi yenu. Bwana, litakalo wapata mimi simo. Tumesikilizana nyie? Tumesikilizana? Wewe fanya lemba jeusi kama parachuti.
kwa hapa inatosha. Mtaniua. Mtaniua. Champo ananichanganya. Peru kanivuruga. Huyu naye anakuja kunikoroga kabisa.
Basi mshirika, basi basi basi.
Hata
We. Ndani. Ndani. Ndani.
Naenda.
Ndani. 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 Ingia ndani. Ingia. Kuku wangu manati ya nini? Eh? Mimi nachokufanya vitu vyangu kwa sababu ya mtu mshezi mmoja tu hapa. Eh? Wewe. Nyumba ndo nani? Namfuata na mpumbavu mwenzako. Wewe koma.
Mkuu, naomba unisamee. Najua sijashindwa, ila nipe siku mbili mbele. Lazima nikamilishe hili. Kama atakuwepo katika kijiji hiki, lazima nifanye hivyo. Naomba unisamee
Sara! Sara!
mkuu. Naomba unisamee.
Acha! Unadhani nimekuja hapa kwa ajili ya kupiga stori na wewe? Unahisi nimekuja hapa kwa ajili ya kusikiliza hadithi zako? Wenzako wote wameshatoa kafara walioniahidi, umebaki wewe tu. Ina maana unaniweza, si ndio? Unanimudu. Ila nini?
Lakini mkuu, sijashindwa. Sijashindwa na kuahidi nitafanya, lakini nipe
Sara! Una mawili kati ya moja la kuchagua, nikuue wewe ama nimuue binti yako. Una mawili kati ya moja, nikuue wewe ama nimuue binti yako. Una mangapi?
mawili.
Nikuue wewe ama nimuue binti yako.
Mkuu, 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 samahani.
Unataka nikuue sasa hivi?
Peru, Peru, Peru! Lazima nikutafute popote ulipo.
Siwezi kukubali binti yangu afe.
Ehe, wewe ndio nilikuwa nakutafuta. Eh? Wewe kutembea na mke wangu wewe? Eh? Wewe kutembea na mke wangu bwana Jumbe? Leo sasa uliolitafuta utalipata. Wewe kunikimbia mimi wewe?
Ndo kama unavyoona rafiki yangu, yaani Pelu kapotea katika mazingira ya kutatanisha sana, na hivi karibuni ndo nilitoka kuwa naye tu, na sielewi atakuwa ameelekea wapi. Na unavyojua nampenda sana Pelu,
Pole sana ndugu yangu. Kwa hiyo tunafanyaje?
yaani hata sielewi nifanye nini, sielewi kabisa.
Lakini hili swala mimi naona limekaa kishirikina shirikina. Hata yule mamake mdogo simuelewi elewi kabisa.
Kosa rafiki yangu, unanishauri nini sasa kuhusu hili swala?
Mimi naona tutafute mganga.
Wazo lako zuri sana, inabidi tufanye hivyo, lakini huyo mganga tunampataje?
Waganga sio wa kutafuta kaka. Ila kwa sasa hivi muda umekwisha, tusubirie kuche.
Sawa, nimekuelewa, inabidi tufanye hivyo. Nakuomba sana, sitaki kumpoteza kabisa Pelu, nampenda mno.
Mimi naelewa hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo nampenda sana yule mwanamke. Ila kesho lazima tupate majibu na imani itakuwa sawa.
Nashukuru sana, nampenda sana Pelu.
Najua hivyo sawa. Wewe hata usiwaze.
Fresh. Wewe umenikimbia? Eh? Ama zangu ama zako. Siku nikikukamata utaula achuya. Yaani wewe Jumbe, afadhali sijamkamata. Nikikukamata Jumbe, ama zangu ama zako, ili panga litaisha mwilini mwako. Wewe kutembea na mke wangu, una bahati sijakukamata.
Kipele mwanangu, nakupenda sana, lakini nataka utoke hapa, ukimbie uende mbali kabisa, uende kijiji cha tatu kutoka hapa, kwa sababu hiyo yote ni kuepukana na Champo, maana Champo ataniua mimi au wewe, lakini ili kunikomesha mimi lazima atakuua tu wewe.
Hapana mama, wewe unadhani mimi nawezaje kwenda peke yangu mama na kukuacha wewe?
Naomba uende, kimbia haswa, niache mimi nibaki mwenyewe ili niweze kumtafuta Pelu popote alipo, na nikishampata nitamtoa kafara. Kipele, naomba ukimbie tena, upite msitu huu hapa wa Embeti. Kijiji kinachofuata utamkuta mjomba wako. Sawa, ukimtajia tu kwamba mimi ni mama yako, basi atakupokea. Mjomba wako ni mtu maarufu sana. Ukimuuliza mtu yoyote, hata mtoto, anaweza akakuelekeza na ukafika. Mjomba wako anaitwa Kidaka. Sawa, ukifika pale atakupokea na ukimwambia kwamba mimi ni mama yako, basi mwanangu utakaa, utaishi kwa amani
Sawa mama, lakini natamani kwenda na wewe.
mpaka nitakapomalizana na hili tatizo, nitakuja kukufuata. Sawa,
Sawa.
usijali mwanangu, naomba ukimbie, kimbia haswa, okoa maisha yako.
Hivi Jumbe, unanichukuliaje kwanza? Na isitoshe nimepata habari zako, umeenda kumtolea posa Chaupele. Mimi je?
Epi, hebu nisikize kwa makini. Siku zote mapenzi hayalazimishwi. Sawa? Mimi naye kwanza hatuendani. Kumtolea uwepi, kumtolea nani Kipele barua, wewe haikuhusu. Isitoshe mke wa mtu alafu mume wako yani leo puchu, yani anikate miguu. Yani msamaha chochoro tu. Haya, mimi leo angenikamata angenikata miguu mgeni wa nani?
Ah, hatuendani. Na ulivyokuwa unanitongoza, si ulikuwa unajua kama mimi naye hatuendani? Kitu gani kilichokusababisha wewe tu unitongoze mimi?
Evi, mapenzi hayalazimishwi. Sawa? Alafu mimi sio mtu wa kuoa. Sawa? Hivi umeona shepu ya kuoa? Mimi siwezi nikaoa hata siku moja. Kama ulijua nitakuoa wewe au hiyo Kipele, hiyo sahau. Alafu hivi ni mtu gani usiokubalika kuachika? Mimi nimekwambia sitaki mazoea na wewe, mimi na wewe basi. Shida nini?
Sikiliza nikwambie Jumbe, mimi na wewe kufa kuzikwa, siwezi kuachwa na haitokuja kutokea. Labda mimi niache, lakini eti wewe uniache mimi? Hapana, haitokei hata siku moja.
Epi, mimi ni mtu mwenye akili sana. Sawa? Alafu sinaga maarifa ya kupitisha kona kona. Wewe unasema huwezi kuachwa, mimi ndo nakuacha leo hii. Sawa? Alafu sitaki mazoea. Unaponikuta sehemu yoyote, achana na mimi. Endapo unaponifuatizia ama zako ama zangu. Shamba nini wewe?
Unijui Jumbe. Jumbe ndo naondoka.
Naondoka na sikutishi.
Jumbe! Jumbe!
Jumbe!
Kumbe unijui huyu vizuri. Sasa subiri, nitamkomesha.
Kipele. Kipele. Afadhali nilivyokuona. Shauku yangu ilikuwa kutafuta ili tuzungumze yale yote yaliyotokea.
Jumbe, wewe unanichukuliaje mimi wewe? Hivi unanichukulia mimi ni kama hao malaya wako? Kwanza, cha kwanza nakuchukia. Kwa sababu umeshaniharibia maisha yangu.
Usiseme Kipele, usizungumze hivyo. Na unajua kabisa mimi nakupenda wewe na nina upendo wa dhati na wewe. Wanawake katika kijiji hichi wengi wananishobokea. Na isitoshe wanaona mimi ni mwanaume pekee mwenye mafanikio katika kijiji hichi. Na mimi sina nia mbaya na wewe Kipele. Ndio maana nimekuja kwenu kuleta barua.
Mimi sio mtoto Jumbe kama unavyonichukulia wewe, na hili umeshalikologa, lazima utalinywa. Sasa naondoka. Ukija kuniona tena nimerudi, lazima nikufanye kitu kibaya.
Kipele, usiseme hivyo. Kipele. Kipele. Hizi tamaa hizi zitaniponza. Kipele, Sada, Hepi. Ila Kipele ni mzuri sana. Hakika nitamuoa.
Hata bado hujanuna, unishughulishi una wenyewe tunapendana, unaleta upashkuna. Kuchezewa mume wangu nasema sitaki, kuchezewa mume wangu nasema sipendi.
Nyo, yani kipigo ulichopewa na mmeo bado tu. Yani wewe na bado.
Nyoko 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 nyoko.
Ikawaje?
Unadhani alisumbua basi? Nimempa vidawa vidogo tu vya uongo na kweli. Si unajuaga hakunaga mkate mgumu mbele ya chai.
Wewe na unayaweza.
Tuachane na hayo. Hivyo shirika mmeshindwa kabisa kunisaidia.
Wewe naye tatizo lako na umekosea. Ulipoenda kushtaki pale ni ukweni.
Ukweni?
Ndio. Jumbe kaenda kumtolea barua Kipele anataka kumuoa.
Ah, kumbe ndio maana Sonia akashindwa kunisaidia kwa sababu Jumbe kapeleka pale barua. Sawa, hayo yote ndio nimejua hapa leo. Kwa hiyo ina maana hata wewe hutaki kunisaidia?
Mimi siwezi kukusaidia kwa sababu unajua sasa kiongozi wetu ni Sonia. Kwa mimi siwezi.
Ila sawa, kwa jinsi ninavyompenda Jumbe, hata mume wangu bwana niachane naye, siwezi nikashindwa, na nitamshawishi Sonia anisaidie kadri ya uwezo wake, na yeye pia akishindwa, basi nitajipambania mimi mwenyewe.
Haya, mi nipo hapa. Wewe nayo ugali bado huko jikoni. Maana njaa inauma hapa tata. Nimeongea sana.
We vipi Epi?
Mbona nimewaletea jambo langu lakini ukimya umezidi, au hamtaki kunisaidia?
Matatizo gani hayo?
Kuhusu mpenzi wangu Jumbe.
Hivi Epi una akili kweli? Yaani unanikuta mimi niko kwenye matatizo yangu, nafikiria jinsi ya kusevu haya matatizo mimi kuhusu Champo, unaanza tena kuniletea mapenzi. Alafu Epi, punde tu mume wako katoka kuleta fujo hapa, sababu ni wewe, na nilishakwambia wewe ni mke wa mtu. Hebu kaa ufikirie matatizo ya nyumbani kwako, achana na huyo Jumbe. Unaanza tena kuja kunichanganya na Jumbe hapa.
Jumbe ni mwanaume ambaye nampenda kuliko hata huyo mume wangu, lakini ukiniahidi kunisaidia, nina jambo muhimu sana katika maisha yako kukuelezea.
Kitu gani hicho Epi?
Nimemwona Peru.
Peru,
Ndio Peru, lakini siwezi nikakwambia Peru yuko wapi mpaka uniahidi kunisaidia.
na kuahidi nitakusaidia, lakini kikubwa tu sitaki kupoteza uhai wangu wala binti yangu. Naomba uniambie Peru umemwona wapi?
Peru nimemuona akiwa anakimbilia kwenye msitu wa Embeti kule kwenye barabara ya Mzee Makona.
Asante sana Epi, maana hapa nilikuwa nafikiria jinsi gani nitampata Peru. Asante kwa taarifa, nitakusaidia pia. Ngoja kwanza nimalize hili swala kwa sababu umeniambia. Ngoja kwanza nimalizane na hilo.
Sawa mshirika, kwa sababu sasa hivi una mambo mengi sana. Anza na hili la Peru, ukishamaliza tutakuja la kwangu.
Sawa.
Mi naenda.